Ya kutubu ili upate nafasi ya kurejea kwake. Kumbuka, kwa nini mwanadamu umeachwa hai duniani? Kwa nini? Jiulize, kwa nini umeacha hai? Kwa nini umeachwa hai? Kwa nini? Jiulize, kwa nini umeachwa hai? Wako watu wamekufa. Kwa nini wewe umeachwa hai? Kwa nini mimi na wewe tumeachwa hai? Kwa nini? Liko swali la kujiuliza. Liko swali la kujiuliza. Ijue sababu ya kwa nini wewe mwanadamu umeachwa hai duniani. Ijue sababu ya kwa nini umeachwa hai duniani. Ijue sababu. Ijue. Ijue. Huenda ukaishi kwa maringo, ukaishi kwa dharau, ukaishi ukaona kama Mungu ni upuuzi. Lakini wakati mwingine roho inakwambia ndani yako ya kwamba jiulize, kwa nini? Kwa nini umebaki hai duniani? Kwa nini Mungu amekuacha? Ni kweli unaitwa mlokole, lakini jiulize, kwa nini umeokolewa na umeachwa duniani ukiwa hai? Kwa nini hukuokolewa na kwenda mbinguni? Mungu alikuacha hai, alituacha hai ili tubadilike. Alituacha hai ili tubadilike. Na kukumbusha, ukisahau kwa nini Mungu alikuacha hai, basi utasahau namna gani ilikupasa kuishi katika uhai wako. Ijue sababu. Unapowasoma wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka, Biblia inatuambia wengi waliotoka Misri waliangamizwa jangwani. Katika Wakorinto wa kwanza 10 na ule mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inazungumza ya kwamba wengi walitoka kule Misri, lakini waliangamizwa njiani. Katika hao Mungu hakupendezwa nao. Mungu hakupendezwa nao, waliangamizwa. Naposoma katika kitabu cha Hesabu 11 na ule mstari wa 5, Biblia inasema watu wale waliinuka na kutamani tena vile vitu vya Misri. Biblia yangu inaniambia ya kwamba wakamwambia Musa, wakamnung'unikia Bwana wakisema, tupate wapi nyama tule? Wakasema, tunakumbuka kule Misri tulikula samaki bure, tulikula nyama bure. Biblia yangu inaniambia walikumbuka hadi matikiti, walikumbuka hadi vitunguu swaumu, walivikumbuka, walikumbuka na mboga. Ndio maana nasema Mungu alituacha hai, alikuacha hai mwanadamu ili uzidi kubadilika, kubadilika, kubadilika. Mara nyingi ninapenda kutumia msemo huu ya kwamba laiti ingelikuwa Yesu anakuja kuchukua tu watu na kwenda nao mbinguni, madam tu waliingia kanisani, Wanaingia. Mara nyingi nimesema wengi wangeingia na tabia chafu, wa tamaa ya wizi wangeingia nayo, wenye tamaa ya zinaa wangeingia nayo. Nikasema basi kama unataka kuingia mbinguni na tamaa ya zinaa, utaanza kutongoza na malaika. Mwisho wa siku unaanza kutongoza na malaika, unaingia mbinguni na tamaa ya wizi. Unaweza ukachomoka na bawa la malaika. Ndio maana mara nyingi nasema Mungu alituacha ili tubadilike, tusije tukaingia katika ufalme ule na tabia zile chafu. Una roho mbaya, una roho mbaya. Ni kweli ni Mkristo, lakini una roho mbaya. Hiyo roho mbaya kama ungekuwa unaingia nayo mbinguni, utaanza kuwa na roho mbaya kwa malaika. Una wizi, ni Mkristo, unasema naingia mbinguni, utaenda kuiba viti vya malaika. Mungu ameinuka, amesimama, unazunguka upande wa pili, unachomoa kiti. Ndio maana nasema Mungu alituacha ili tubadilike. Mungu alikuacha mwanadamu ili ubadilike. Inasikitisha sana ulokole wa dunia ya leo. Unaenda kanisani saa 2, saa 4, unatoka saa 6. Napo umekaa kwa shida, kwa shingo upande, umechukia moyoni. Halafu unasikia unasema kule mbinguni kwa Baba tutaimba, tutashangilia, tutaruka. Nikamsikia mtu mmoja anasema eti kwa kuwa duniani haupendi kumwabudu Mungu, mbinguni tutabadilishwa miili itakayopenda kuabudu. Lakini mimi nakwambia ni kweli miili tutabadilishwa, lakini roho ni ile ile. Sasa kinachopenda kuabudu ni roho na kinachokataa kuabudu ni roho. Roho yako inapenda kuabudu au roho yako haipendi kuabudu? Kama roho yako leo inaona ni mzigo, roho yako inaona ni mzigo kukaa kanisani, kukaa mahali pa maombi, kukaa mahali ambapo Mungu anatajwa, basi ujue roho yako inaona mzigo sana kwenda kukaa mbinguni. Kwa nini? Mbinguni ni kukaa milele na milele. Mbinguni kusifu ni milele na milele. Wewe kukaa kanisani ni shughuli nzito. Hebu niambie, hautatoroka mbinguni wewe? Hautatoroka mbinguni wewe? Na kukumbuka vikao vya umbea, na kukumbuka kwamba duniani kule nilienda kanisani tu nusu saa, tena nilikuwa sitaki, bora nirudi tu kule kule duniani. Mtu wa Mungu, kumbuka huko tunakosema kwamba Kristo atakuja kutubeba na kwenda, hatutakwenda kubadilikia kule, tunabadilika hapa. Iwe uzima, uzima wa milele, sio ule tu tutakaokwenda kuona siku ile milele na milele. Hapana. Kumbuka, uzima wa milele wenyewe umeletwa hapa duniani. Tarejea kitabu cha Yohana Mtakatifu 13 ule mstari wa 16 ambao kweli wahubiri wengi mmekuwa mkiutumia, lakini kuna pointi inarukwa na haielezwi kwa umaana kama ilivyotakiwa. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu Ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hajasema bali atakuwa na uzima wa milele, amesema bali awe, yani awe, bali awe. Kila mtu amwaminie asipotee, asipotee, bali awe na uzima, awe na uzima wa milele. Kuanzia uzima Mungu alitaka tuwe nao kuanzia hapa, na ndio maana nimesema Mungu alikuacha mwanadamu, alituacha wanadamu ili tubadilike kutoka kwenye hali za magonjwa, kutoka kwenye hali ya dhambi, kwenye hali ya uovu, twende kwenye ulimwengu wa uzima. Sio uzima wa milele ule kwanza, uzima wa milele unaoanzia hapa. Kweli, badala ya wachungaji, wahubiri na maaskofu kuona ni mzigo sana kukaa kanisani muda mrefu, walipofupisha ibada na kuvunja ratiba za maombi, kuingiza vikwaya, kuingiza mambo ya hovyo hovyo, watu wamekuwa wagonjwa, watu mmekuwa wagonjwa sana, na mmefika pointi hamuamini tena muujiza wa uzima, hamuamini tena swala la uzima. Mimi nakwambia, ukirudi kumwabudu Mungu inavyostahili, uzima wa milele upo. Mimi ninazungumza na miaka mingi sasa, sikijui kidonge, sijui sindano. Si kwamba nimetenda wema uliopitiliza, no. Nikajua kanuni, nikajua sababu. Nilipojua sababu ya kwa nini Mungu aliniacha duniani, nikajua kumbe Mungu hakuniacha duniani ili nimiliki mali. Ni kweli naweza nikawa nazo, lakini hakuniacha nijivune nazo, hakuniacha nijivune na elimu, hakuniacha ning'ang'anie elimu. Aliniacha ning'ang'anie haki, aliniacha ning'ang'anie uzima, aliniacha ning'ang'anie utakatifu, sio ning'ang'anie matakataka ya ulimwengu. Nilipogundua nikajua kumbe natakiwa kukaa sana mbele zake. Mithali 8 na ule mstari wa 34 anasema, Mithali 8 na ule mstari wa 34, ana heri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye apata kibali kwa Bwana. Bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda mauti. Anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote penye vizingiti vya milango. Mwanadamu, kumbuka, tuliachwa hai ili tubadilike. Usiache kuomba, usiache kuitafuta haki kokote uliko. Uliyekwisha kujiingiza kwenye wokovu huu wa kizamani katika siku za mwisho, ninakusihi usiache kuomba, usikate tamaa, usivunjike moyo, usisikilize maneno ya walioshindwa. Simama na msimamo wa kiongozi wetu mkuu. Hata kama kuna maneno yatakuchanganya leo ambayo pengine kiongozi ametangulia mbele, yuko mbele kwenye dira ya mbele, utamwelewa haraka. Uwe mpole, shika kile kilichokuokoa. Nampenda baba yangu Mbarikiwa, anasema Sana kubadili nia. Unaweza ukabadili msimamo, ila sio nia. Alikuwa na maana pana sana. Hakuwa na maana ya kwamba kama ulikuwa na msimamo wa maombi ubadilike. No. Alikuwa na maana uko wakati yako mambo Mungu anaweza akafanya usimuelewe kwa wakati huo. Mungu akanena jambo kupitia kinywa cha mtumishi wake usilielewe kwa wakati huo. Wewe angalia nia. Nini nia ya Mungu? Nini nia ya Mungu ndani ya mtumishi wake? Kiongozi wako, nia. Usiache kuomba. Tumeachwa ili tubadilike. Kumbuka, heri ukose vyote lakini ukang'ang'ana sana kubadilika. Ukang'ang'ana sana kubadilika. Ukang'ang'ana sana. Ukang'ang'ana sana. Ukang'ang'ana sana. Ng'ang'ania kubadilika, ng'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania. Usifanye mizaha na wokovu, usicheze. Wewe uliyepata neema ya kuijua siri ya mbingu, Biblia inasema, tazama tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Kamata, shikilia ulicho nacho, shikilia. Shikilia hicho ulicho nacho, shikilia. Shikilia mahali popote ulimwenguni unaponisikiliza, shikilia. Shikilia hata kama uko kwenye sehemu hatari. Kamata hata kama uko kwenye sehemu hatari, kamata, kamata. Hata kama uko kwenye namna ya mawimbi, kamata. Umesongwa, kamata. Unasemwa vibaya, kamata. Umezingirwa na maadui, kamata. Shikilia. Shikilia ulicho nacho, shikilia mwanadamu, wasikukatishe tamaa. Waliochoka hao wasikukatishe tamaa. Shikilia. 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 Yesu. Amen. Amen. Bwana, niwezeshe, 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 niwezeshe kuyaishi haya. Najua muda wangu ni mchache. Hata kama nikaishi miaka 100, 200, bado ni michache ambayo nitakwenda kuishi mbinguni milele na milele. Kweli naamini kuishi miaka mingi duniani, lakini miaka hii itumike kubadilika. Nitumie kubadilika siku kwa siku, hatua kwa hatua, miaka kwa miaka. Bwana nisaidie.